Tumekuja katika wilaya hii na mkoa huu wa Pemba tangu siku ya Jumamosi, ambapo kambi hii inafanyika katika maeneo matatu tofauti tofauti. Tupo katika mkoa wa Kusini ambapo tupo katika hospitali ya Vitongoji, lakini pia kwa mkoa huu wa Kaskazini tupo katika hospitali hii ya Kinyasini. Lakini pia timu ya madaktari bingwa wa mifumo ya mikojo, yani urology, wapo katika hospitali ya wilaya ya Micheweni. Kwa hiyo kiufupi ni kambi kubwa sana, kambi kubwa sana ambayo inalenga kufikisha huduma kwa Watanzania wenzetu katika mkoa, sehemu hii ya Pemba wanaotakadiriwa kufikia 10,000. Tunalenga kuwafikia hapa, huduma mbalimbali zinatolewa. Timu ya madaktari bingwa iliyosheheni madaktari bingwa wanawake, madaktari bingwa wa mifupa, madaktari bingwa wa macho, madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa upasuaji na wengine wengi tumekuja nao katika timu. Ni timu ya madaktari bingwa na bingwa bobezi wanaofika takriban 58 wametia timu hapa Pemba katika kutoa huduma mbalimbali za afya. Kiukweli kabisa katika kambi ya mwaka huu vitu vingi vimeboreshwa, kwanza ikiwemo coverage, watu ambao au timu ya wataalamu ambayo wanaform kambi yenyewe imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Wataalamu sasa wamekuwa ni wengi zaidi. Kwa mfano katika kambi nyingi tulizofanya hatukuwa na watu wa macho, lakini katika kambi hii tunao wataalamu wa macho, ma-ophthalmologist ambao wapo hapa kwa ajili ya kutoa huduma, kufanya operations za macho na vitu vingine mbalimbali.
Kwanza namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kukamilisha au kuwa na jambo letu ambalo tumeliandaa kwa muda mrefu kidogo, kambi hii ya Pemba, na alhamdulillah tumeanza rasmi jana tarehe 27 na mpaka sasa hivi kama mnavyoona wagonjwa wanaendelea kuhudumiwa, na alhamdulillah hakuna mgonjwa yeyote ambaye atakaye baki, kwa sababu tunategemea kambi yetu kuendelea kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 31. Na mimi ambaye nazungumza kwa majina naitwa Ridhwani Mpanju ambaye ni mratibu wa JAI Tanzania. Niko hapa kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa, na alhamdulillah kwa siku ya leo tunategemea operation zisizopungua 20 kufanyika, na bado tunaendelea, wanaendelea watu kuangaliwa afya zao na maeneo mengine yote ambayo magonjwa mbalimbali yanaendelea kuhudumiwa, na alhamdulillah tunawaomba na kuwataarifu kuendelea kuwasisitiza wanapemba kwamba waendelee kuja. Hakuna mwanapemba mgonjwa yeyote ambaye hataweza kupata huduma. Madaktari bingwa na bingwa bobezi wapo wa kutosha, famasi yetu madawa yapo ya kutosha, huduma zetu ni nzuri, watu wapo kwa hali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu wa Pemba.
Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Allah tabarak wa taala kutupa fursa hii ya kuweza kufika katika maeneo haya ya Pemba kwa ajili ya kamp ya matibabu ambayo yamesimamiwa na Amana Bank kwa ushirikiano na JAI. Matibabu haya si mara ya kwanza kupatikana kama tulivyokuwa nayo kule Kondoa. Nilivyoyaona, alhamdulillah, naona kila leo mambo yanazidi kunawiri, kwani kambi hii inaonekana ina watu wengi zaidi na vile vile huduma zake zimepanuka zaidi kuliko ile tuliokuwa nayo Kondoa. Hii ni kuonyesha kwamba hii ni kheri, kwa sababu mmoja katika skola wa Kiislamu asema kheri yoyote inaanza ndogo na kukua, ila shari huanza kubwa ikapungua. Kwa hivyo tumshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema hii, na wasia wangu kwanza kwa haya makundi mawili ni wajue kwamba hili wanalolifanya ni ibada. Kwa hivyo waweke nia zao kwa ajili ya kumridhisha Allah tabarak wa taala ili wayafikie malengo ya ibada yao kupata malipo makubwa. Na tunajua kwamba Allah tabarak wa taala asema kwamba waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, mwenye kuwa ni sababu ya roho moja kupata uhai ni kama alohuisha watu wote ulimwenguni. Kwa hivyo ni ibada tukufu, katika ibada bora ni ibada hii ya kutibu watu, ni miongoni mwa ibada tukufu kama vile ibada ya elimu na hii vile vile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairun nasi anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule anayenufaisha zaidi watu. Kwa hivyo na wasihi JAI pamoja na Amana kwamba jambo hili wazidi Kulihimiza na kulisimamia, kwani ni katika akiba wanazoziweka katika maisha yao ya milele. Lakini pia na wanasihi wagonjwa kwamba naam, ugonjwa ni mtihani, unapokujia unatoka kwa Allah tabarak wa taala. La kwanza ni kufanya subra, la pili kuridhika, lakini la tatu ni kutafuta tiba. Na hii ndio fursa leo. Labda ulikuwa huna nafasi ya kumwona daktari bingwa kutokana na uwezo wako, basi alhamdulillah, Allah ametuletea Amana Bank ikishirikiana na JAI kuweza kuwasaidia wale wanyonge ambao hawawezi kuipata fursa hii waweze kuipata. Shindikizo langu ni kwamba wananchi wa Pemba mujitokeze, kama ambavyo kambi hii haipo hapa peke yake Chake Chake, lakini pia iko maeneo ya Wete kule Nyasini. Kwa hivyo mujitokeze kwa wingi ili mufaidike, na mtu kujitibu ni katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile ni ibada, kama kusubiri kwa yale yanayokufika ni ibada, na tiba vile vile kujitibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tadau ibadallah fa inna Allaha lam yadha daan illa wada lahu dawa, jitibuni waje wa Allah, Allah hajaweka maradhi ila ameweka na tiba yake. Na wasihi wananchi wote waweze kujitokeza kwa wingi. Kambi hii kama inavyoendelea leo, kesho na kesho kutwa, basi muweze kufaidika nayo. Na alhamdulillah, operation kubwa kubwa zinaendelea tayari. Operation 8 kuanzia asubuhi zishafanyika, na tarajia kwenye kituo hiki kimoja kwa leo kupatikana operation 20.